Yes, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimechukua taswira kubwa sana kunako mitandao ya kijamii takriban design kama wiki ama wiki na kitu ni jezi nambari 6. Moja kati ya wachezaji ambao wameimbwa kweli kweli na msemaji ama afisa habari wa klabu ya Yanga, namzungumzia Ali Shaban Kamwe. Ametoa sifa nyingi sana za mtu ambaye anakwenda kutambulishwa kunako kikosi cha Yanga ambaye anakuja kuvaa jezi nambari 6 mgongoni. Na usiku huu ndio mwisho wa dukuduku, mwisho wa yale mitazamo mingi kuhusiana na wote ambao walikuwa wanajaribu kusuggest ama kujaribu kubashiri kwamba nani ambaye anakwenda kuvaa jezi nambari 6. Hatimaye klabu ya Yanga wameweza kumtangaza rasmi mchezaji ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu kubwa kutoka kwenye uongozi wa klabu ya Yanga na wapenda mpira kwa Tanzania na nje ya Tanzania kwa ujumla. Skudu Makudubela, moja kati ya wachezaji ambao wanapatikana kwenye klabu ya Marumo Gallants ambayo inapatikana kule South Africa. Mwenzangu unasemaje? Nini Skudu nani huyu tena? Skudu Makudubela. Skudu Makudubela anakwenda kutambulishwa kwenye kikosi cha Yanga. Unaionaje hii?
Ni jambo zuri. Ni jambo zuri kwa sababu ni mchezaji na ile ni timu, na timu inahitaji watu na mchezaji anahitaji malisho sehemu fulani ili kuweza kujiingizia mkate wake kila siku. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Yeah.
Kwa promotion ambayo imefanyiwa takriban wiki na kitu, unaona kutambulishwa kwa Skudu Makudubela ni mchezaji sahihi ama jinsi ambavyo wamemblandi sana kweli kweli, watu walitarajia labda ni mchezaji wa design gani ama waliomweka ama alitangazwa, unahisi ameendana na sifa ambazo zilikuwa zinapigwa promotion?
Naweza nikasema ameendana kwa kiasi fulani na asiendane kwa kiasi fulani. Nitatoa sababu kwa nini aendane kwa kiasi fulani na nitatoa sababu kwa nini anaendana. Kwa nini anaendana? Huyu jamaa ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri sana. Ijapokuwa kutoka ndani ya miaka 6 ameweza kudumu. Yani ndani ya maana amecheza timu nyingi sana. Yani hajadumu kwenye timu. Unaona anakaa nje, alikaa nje kwa miaka miwili kwa majeruhi, yani kutoka 2016 takriban miaka 6 ameweza kucheza timu tofauti tofauti. Umeona? Lakini ni mchezaji ambaye ni mzuri, anaweza kukaa na mipira, anaweza kucheza na mipira kama the way ambavyo Morrison alikuwa anafanya kipindi kile, anapanda mipira kwa sababu ni mchezo wa Kisouth hiyo. Kwa hiyo anaweza kukaa na mali, anaweza kukaa winga wa kulia, winga wa kushoto. At the same time anaweza akawa striker, anaweza akafanya vizuri na akakupa matokeo mazuri. Na mpaka anasajiliwa alikuwa yuko Marumo imeshuka daraja na mkataba alikuwa amemaliza, kwa hiyo ni free agent. Kwa hiyo ana haki ya kwenda popote pale ambapo yeye anapataka kwa sababu ni free agent. Yeah.
Skudu Makudubela anakwenda kuongeza nguvu kunako kikosi cha Yanga, Yanga ambayo wamekuwa ni bingwa wa ligi ya NBC kwa maana kwamba ligi ya ndani, na Yanga ambayo imecheza fainali ya kombe la shirikisho pasi na kuweza kuchukua kombe. Unahisi Skudu ni sehemu sahihi kwenda Yanga?
Inawezekana ikawa sehemu sahihi kwake yeye au isiwe sehemu sahihi kwake yeye. Usajili, cha kwanza unatakiwa ujue usajili ni kamari. Usajili huwezi kusema kwamba usajili unaupeleka moja kwa moja ili kuweza kusema kwamba anaweza akafanya vizuri. Sawa. Na pia usajili unaweza kusema kwamba anaweza asifanye vizuri, ni kamari, tuone kitachokuja kutokea. Ila japokuwa sifa zake ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya. Sawa, ana kiwango, ni mchezaji mzuri, ana jicho, anaweza kuona space iko wapi niweze kupenyeza mpira. Sawa. Na Yanga kama Yanga, naiona Yanga nzuri, naiona Yanga yenye kikosi imara kwa sababu ina ukuta mzuri, katikati watu wametimia, mbele ndo kabisa, pembeni ndo hatari. Umeona? Ila tu mimi kitu ambacho nalia nacho kwamba watakosa mtambo wa mabao. Yaani watamkosa Fiston Mayele. Lakini kama angekuwepo Fiston Mayele mpaka hivi sasa, yani na imani hii Yanga isingekamatika. Yeah.
Pamoja na mafanikio ambayo Yanga wamefikia, kelele kubwa zilikuwa ni kukosekana kwa mawinga wanaojitosheleza. Msimu huu Yanga wameweza kuongeza mawinga wa pili. Winga wa kwanza ni Max Nzengeli ambaye ameongezeka kama siku tatu zilizopita, na winga wa pili ni huyu Skudu Makudubela. Yanga tuseme kwamba eneo la mawinga wanakwenda kutibu. Unaiona vipi Yanga ya baadaye?
Yanga baadaye itakuwa hatari kidogo kwa sababu yeye anapotengeneza Na wenzio wanatengeneza kwa zile nafasi ambazo wanazihitaji. Yanga yenyewe iko full package, ila inaongeza baadhi ya watu na inaweka baadhi ya mbadala wa watu, kwa sababu ukiangalia kina Yannick Bangala, kina Lomalisa, kina Jesus Moloko wamebakiza miaka michache. Kwa lazima walete watu wa kuwa mbadala baada ya wao kuweza kuondoka. Kwa hiyo naiona Yanga imara, kwa sababu ukiangalia kikosi kile ambacho kilichopita, naweza nikasema ametoka tu, yani watu ambao watakosekana ni wachache ambao wameweza kupewa labda mkono wa kwaheri na wengine ambao wameweza kuuzwa. Sawa, lakini Yanga naona inajiimarisha yenyewe kama yenyewe imesimama. Kwa hiyo Yanga tutarajie kuwa na kupata kikosi kizuri tena kwa msimu tena watatu mfululizo zaidi ya kile ambacho kimeondoka, ila tu watakosa mpachikaji mabao, narudia tena.
Sawa, atakosa mpachikaji wa mabao. Tunafahamu msimu uliopita Yanga aliweza kucheza fainali pasi na kuweza kuchukua kombe, na msimu huu Yanga ameweza kufanya maboresho baadhi kama sajili tulizoweza kuziona hapo. Kuna Nickson Kibabage, kuna Max Nzengeli, kuna huyu Skudu Makudubela na wengine wengi. Kwa sajili ambazo Yanga wamezifanya, unahisi kwamba ikitokea Yanga ama Yanga msimu unaofuata huenda wakapiga hatua zaidi, kwa maana kwamba ila Yanga haiwezi kucheza na shirikisho, itacheza Champions League. Unaiona wapi? Kwenye makundi, robo, fainali ama kuchukua kombe?
Kwa klabu za Kitanzania ambazo zinatoka ligi ya Tanzania, kufika hatua ya makundi ni jambo la kawaida. Kikubwa kwa watu kumove kufika hatua za mbele huko ndio inakuwa shughuli. Na ukiangalia Champions League kama yenyewe ilivyo, ina watu ambao ni wakazi, ina watu ambao wameshiba. Sawa bana. Kwa hiyo unapoona Simba amefika robo, sio mzaa mzaa. Na unapoona Yanga ameingia makundi pia au amevuka makundi kwenda robo, sio mzaa mzaa. Kikubwa mimi ninachokiona kwa Yanga msimu ambao utaanza wa CAF Champions League, anataka kumove kuweza kuingia makundi na kuweza kufika. Kwa mimi, kwa uono wangu, naweza nikasuggest Yanga anaweza kafika robo.
Kuingia kwa Skudu Makudubela anaweza akaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza ama anakwenda kutafuta namba?
Kwa uono wangu na kwa huyu kocha ambaye amekuja na makocha ambao amewakuta, nikiangalia nafasi yake Aziz Ki, nikiangalia huku kuna huyo Max Nzengeli, nikiangalia huku kuna huyu Jesus Moloko, naiona nafasi yake kikosi cha kwanza. Yeah, naiona nafasi yake kikosi cha kwanza kwa sababu kama nilivyotangulia kusema hapo awali, ni mchezaji ambaye anaweza kusimama vizuri left side na right side, alafu pia anaweza kukaa mbele striker. Sawa. Ukishamwona mtu ambaye yuko hivyo, huyu ana uhakika wa kufanya vizuri kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kushambulia, na ndio maana anaweza akachezeshwa kama striker na akafanya vizuri. Kwa hiyo anaweza akapata namba, kwa sababu mara nyingi sana tunaona kasoro nyingi nyingi baadhi ya mawinga ambao bado wapo Yanga kwamba wanashindwa kuja kushambulia mbele, wanakuwa wanafeli, lakini huyu jamaa yuko vizuri, yuko makini. Yeah.
Neno lako la mwisho ni lipi kwa washabiki, wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga ambao labda hawaamini uwezo wa Skudu Makudubela?
Usajili ni kamari, kwa ombe Mungu. Yeah.
Yes bwana, huo ni uchambuzi kuhusiana na mchezaji nambari 6 aliyesajiliwa kwenye kikosi cha Yanga, Skudu Makudubela, moja kati ya wawinga ambao wamefanya vizuri sana kwenye kikosi cha Marumo Gallants kunako msimu uliopita. Tuambie kwenye comment hapo, kuongezeka kwa Skudu Makudubela kunako kikosi cha Yanga, Yanga unaiona